Gerard Ando Sakipanya. Vipi, mmeamka vizuri?
Awe, sisi kama London hapa. Sisi ndo washindi wenyewe bana.
Hivi
Eh.
wote hapa tumetailiwa,
Asa, mimi hapa.
Ah.
So ukisema wote baby mama simujumuishe. Mimi na Musa.
Eh.
We, mimi mwanamke
Mimi nimetairiwa Musa.
Ah, mapema sana.
hajanitaja jina kabisa. Mimi mwanamke hapana.
Musa sio Govinda, mimi sio Govinda.
Mimi sio sumbululu. Yaani niko fresh, yani fresh.
lakini tukienda kwenye haki za binadamu, sheria inabidi tufungue mashtaka.
Kwa nini? Kwa sababu ya kwenda jando.
Eh,
Ukitailiwa kwa sababu kuna nini ile inatolewa, ndio
ndio.
Ndio.
wanapeleka gapi ile?
Watupa.
Kwa nini watupe haki yao vile sifa kwetu?
Wataka upewe.
Hey, ukae nacho
Una nyumbani.
Ukatuze kumbukumbu.
akili zikitengema uwege unaangalia angalia.
Sasa unaangalia nini?
Na mpuzi mmoja kaulizwa, we hivyo akitaili gozi lio anapeleka gapi? Eti nida.
Kaza roho. Kaza roho.
Uje kuna mashwaini kwenye nchi hii.
Haki ya nani?
Sasa leo kichonileta hapa,
Eh.
mwanamke
Inapelekwa nini?
Mwanamke aliyefanyaje?
uliyemuoa
Eh.
Eh.
na ambaye hujamuoa, yupi kati ya hawa muongo muongo hapa?
Eh.
Hilo ni swala pana.
Ambaye hujamuoa ndo atakuwa muongo.
Swala pana.
We Gerard uko sawa, hujamuoa,
Ambaye
Kwa sababu uliyemuoa mara nyingi uko naye, kwa hiyo uongo hauna njia ndefu.
hata uliyemuoa naye pia anaweza akakuongopea vile vile.
Hatukatai.
Hamna njia ndefu. Iko siku utagundua kwa sababu uko naye muda wote.
lakini kuna experience ya uongo kidogo una give up. Umeelewa?
Kwamba
Mhm.
Yaani unakuwa hauna nguvu uliyomuoa. Mimi labda nikupe kisa kimoja.
Mm.
Mwanamke niliyemuoa, kabla ya kumuoa ilikuwa kila mtu nayemkuta naye nikimuuliza ananiambia mjomba. Sasa mimi sina ujanja wa kufahamu kwamba mjomba wake kweli au sio mjomba wake.
Mm.
ndio.
Kinachotakiwa mimi nakubali, sawa. Kumbe wale wote aliokuwa ananikutanisha nao au nikimkuta sio wajomba zake. Mpuzi yule.
Mabwana zake.
Siku amekutana na mtu namuuliza huyu nani kwenye uchochoro? Ananiambia ba mkubwa. Uchochoro ni vipi? Ananiambia kafika sasa hivi katoka Morogoro.
Ehe.
Nimejifikiria afu baadaye nikasema huenda ikawa kweli nikaanzisha vurugu hapa.
Mhm.
Mm.
Nikavuruga, babake mkubwa akasema mwanamume huyo hakufai.
Mm.
Mm.
Kankosa mke bure.
Imeenda. Sasa ikafikia mwafaka tuoane.
Mm.
Ehe.
Nimemuoa yule yule.
Mhm.
Mhm.
Sasa kwenye harusi kuna muda ule wa kutambulishana ndugu.
Mhm.
Watu wanakuja, huyu mjombako, huyu kakako, baba mdogo. Sasa mbona wale nilokuwa nakutanaga nao siwaoni?
Huoni sura hata moja.
Sura hata moja sizioni. Inabidi sasa nimuulize, hivi tuko kwenye ndoa hapo, kwenye ndoa ukumbini?
Eh.
High table mbele kabisa pale mmetulia.
Ehe.
Namnong'oneza, sweetheart,
Eh. Eh.
Mm.
mjombako yule tulokutana naye uchochoroni yuko wapi?
Eh.
Ehe.
Anaambia, hey, alafu kweli nimesahau. Mbona tumezika yule muda. Tumezika.
Kaza roho. Kaza roho.
Hey. Hilo nishalifuta sasa, kabaki ba mkubwa.
Ehe.
Kila nikitazama ndugu, baba zake wote washatambulishwa.
Mhm.
Sasa babake mkubwa yule yupi?
Wakichoroni.
Hey, hebu nimuulize, we babako mkubwa yule tulokutanaga naye kwenye uchochoro usiku, vipi kwenye harusi yako mbona hajahudhuria? Sema, hey. Sasa yule na anko mbona kaanza kufa baba mkubwa? Sasa akili yangu ishachukua kwamba mjomba kafa
Ba mkubwa
Ba mkubwa hapa.
kafa.
kafa.
Kwenye matembezi sasa.
Ehe.
Siku hiyo zurula zurula zurula, fika Kinondoni, nakutana na anko niliambiwa kafa.
Ehe.
Vipi? Kila nikimwangalia kumbe jamaa yule alikuwa anampenda mwanamke yule hatari sana. Kwa hiyo mimi kumuoa mwanaume yule kaumia na kawaidiwa tu, siku ya kuja kukutana na yule mimi naua.
Wewe wewe.
Ye.
Yes, ni wakuue wewe.
Yani yeye si alikuwa mwanamke wake, mimi nimeongopewa mjomba.
Ehe.
Eh.
Kumbe katangaza vita siku ya kuja kukutana naye aliyemuoa mwanamke wangu.
Ehe.
Anamlidisha.
Vita namdedisha.
Ehe.
Mimi mke wangu kashanambia mjomba
Kafa.
Kafa.
kazika muda. Kwa hiyo kwanza nimekaa na doa.
Mhm.
Marehemu huyu.
Mjomba marehemu kafa. Anakutana na mimi siku ya kwanza au siku zote anakutanaga na watu.
Ehe.
Sasa akili yangu inanituma kwamba na mimi leo kifo.
Eh.
Mpuzi yule katoa kisu anataka atimizie ahadi yake, aniue ili aoe mke. Mimi nachukulia kabisa huu mzimu huu. Wewe yani mzimu wewe, yani kunikamata mimi utawadisia mizimu wenzio.
Ehe.
Aya, tuanze safari. We.
Eh.
Mbona alikuwa anauliza kiberenge, mtu, shetani au kitu gani?
Ulipotoka mbio.
Kwa sababu mimi najua kabisa lakini kama hata huyu mzimu tunaenda wote kaburini.
Eh.